Nimerudi. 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 Nimerudi.
Ingependeza kama ungenipa nikaandika mwenyewe.
Okay, basi sawa, simu hii hapa chukua. Kijana, vipi mbona unaondoka na simu yangu sasa?
Nisikize vizuri. Hii sura nadhani ukiona leo usiweze kuweza kurudia tena kunisimamisha simamisha kama ngedere. Mimi mzee kupepeta kupepesa na wapesua tu ya. Si unanielewa vizuri? Mtaa wote huu wananiita Sukari. Yaani Samiri Sukari. Si unanielewa vizuri? Sasa mimi siangalishe wala mchungaji. Ni wote nakaba tu. Yaani napepeta pepeta kupepesua. Unataka uhai wako au unahitaji simu yako?
Uhai wangu.
Okay, zaga.
Kakangu, ina maana simu yangu ndio imeenda hivyo?
Simu ndio imeenda hivyo. Tunaona hata wale ambao tuko wote hapa wamepita hivi. Tumebaki mimi na wewe peke yake. Kwa hiyo simu ndio imeenda hivyo.
Mungu wangu, simu yenyewe ilikuwa bado mpya, ina miezi tu.
Pole sana. Simu ni kitu ambacho kinapatikana. Endapo kitaka nyingine, naweza nikakutafutia.
Haina haja ya kusema eti ununulie simu. Mimi mwenyewe naweza kujinunulia simu. Kwanza usinichanganye hapa, nimevurugwa, sielewi chochote. Unaweza ukaniacha please.
Mbona tunapigizana kelele? Eh? Unakuja unagonga mlango kukukuku. Yaani vipi?
Hivi wewe kazi yako ni kulalala tu humo ndani, si ndio? Hujui wajibu wako. Ilitakiwa ulipe kodi jana. Mpaka leo umejilaza tu humo ndani hujalipa kodi yangu, unategemea nini? Au ndo kazi yako kuingiza wanawake kutoka kwenda kurudi kwenda? Eh?
Hivi mwanamke, kuingiza mademu ndani na kuhusu nini wewe? Eh? Yaani ndo unakuja yani kufika na kugonga gonga mlango, hujui kwamba humo ndani nafanya nini? Eh? Wewe unagubu wewe. Au unataka nini wewe?
Ah, starehe. Haya, ingia ndani nipe kodi yangu.
Ha? Pesa gani?
Jamani, nazungumzia pesa, nataka kodi yangu. Ingia ndani nipe pesa niondoke.
Kwa hiyo siku hizi tunalipa kodi kwa mwezi mara mbili.
Unasema kodi umefanyaje? Na umempa nani?
Hivi wewe una shida gani? Siku zote hujui kwamba tunampaga nani kodi? Nimempa mume wako.
Kibakuli.
Awe kibakuli, kisahani, kijiko, beseni, sije sufuria, huyo huyo ndo nimempa.
Haya baba, ingia ndani, tumeshamalizana.
Hivi huyu mwanamke anataka nini? Yaani anakuja afa anaanza kuongelea mambo ya wanawake kwamba naingizaga mademu ndani. Hawana utaka. Eh? Ichanganye nitakupa kweli. Mimi namba 6 waga na gaga pasi. Alafu nikiwa ndani ya 18 nafungaga mabao ya kutosha. Ichanganye. Tachapa kama sitarudia kuchapa. Ichanganye kwangu. Alafu namtamani na hiyo sura yake. Au karangi kake. Mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba. Utaona wewe unyumba ukoje bana.
Hiyo shingo muwe mnalala mapema, mnafanya network inakuwa nzito. Nimevumilia, nimechoka. Hakika leo nimeamua niwaambie ukweli, muwe mnalala mapema. Haiwezekani mimi na chat na bebi wangu.
Upo hospitali, ndugu na watu wenye moyo wa kutoa wanakuwa ni kama wakuoni. Matibabu 200,000 tu, ukoo wako wanachangishana mwezi mzima na haifiki. Sasa unaamua isiwe kesi, ngoja nijifie. Jose, hapo ndipo utajua kama ndugu zako wanakupenda sana. Jose, watu wanakujali sana wewe. Yaani unakata tulo, unasikia mjomba wako amejitolea jeneza la milioni 1. Hujatulia hata vizuri. Ndio mdogo wako anasema anajitolea kulisha msiba mzima mpaka wapita njia. Unakuta Jose, watu wanakujali sana wewe.
Hivi mke wangu, unachokifanya unaona uko sahihi kweli? Eh? Unaona uko sahihi? Nimefika hapo nje, nimegonga zaidi ya mara hizi mara tatu. Wewe umekaa tu unachezea simu. Hata kusikia kwamba kuna mtu anagonga nje mlangoni hakuna. Eh? Yaani wewe hata kusikia kwamba kuna mtu ameingia hakuna. Nimesimama mpaka nakaa. Upo unachezea tu simu na tap tap huko TikTok. Mke wangu, kumbuka kwamba wewe ni mke wa mchungaji. Ipo siku nitakuja na wageni hapa mke wangu, mimi nitaaibika mke wangu.
Hivi unajua unanishangaza. Unanishangaza sana. Ina maana kama umegonga, lakini si umefanikiwa kuingia, umeingia. Sasa kuna shida gani wewe iliyokutuma ufike ukapo ulipokaa afu ninyang'anye simu yangu? Hiyo ni starehe yangu baba, kama jinsi ilivyo starehe yako wewe kuzululu huko barabarani kutangaza hilo neno la Mungu. Hebu tafadhali tusingiliane kwenye starehe.
Unajua najiuliza maswali ambayo sipati majibu kwamba nitafundisha nini katika jamii? Eh? Yaani endapo mfano inatokea kwamba kuna mwanamke na mume wake hawaelewani ndani ya nyumba, naanzeje mimi kusuluhisha mgogoro wao hali ya kuwa ndani ya nyumba yangu mimi kuna mambo kama haya? Eh? Mke wangu, neno la Mungu linasema kwamba ninyi wanawake mtutii sisi wanaume kwa kila jambo, lakini kwako wewe mke wangu imekuwa ni ngumu. Tafadhali nakusihi kila siku jirekebishe, ubadilike.
Wewe kama unataka kufundisha watu, nunua hivyo vitabu vya kutosha, gawa kule barabarani kote, watu wajifunze kupitia hicho kitabu, sio wajifunze kupitia mimi.
Ha?
Tunaelewana? Alafu kingine tunasema utawasuluhisha vipi? Suluhisha kwanza matatizo yako ndani mwako, ndio ufunge safari kwenda kusuluhisha ugomvi wa watu wengine. Naomba simu yangu.
Mke wangu.
Nipe simu.
Ee Mungu wa milele, ninainama mbele zako, ninaimba sifuni zako kwa moyo huu wa dhati. Wewe mlinzi wangu, giza likishika njia, nuru yako huniongoza, ni wewe Jaira wangu.
Kodi yangu umepeleka wapi? Yaani wewe tu unachukua kodi alafu naishia tu kuzira. Siwezi nikakuelewa kibakuli. Umenielewa? Yaani leo hivi utaniambia umepeleka wapi kodi? Umepeleka wapi? Ah, hakuna hapa cha nisubiri sindi. Yaani ni kibakuli. Leo utaniambia vizuri. Haiwezekani huwa unachukua kodi za wapangaji bila taarifa. Kivipi yani unachukua? Yaani bila taarifa ya aina yoyote unachukua kodi. Na unapochukua kodi unapeleka wapi?
Sasa nisikize kidogo basi.
Mimi na wewe si ni mwili mmoja. Si ni mwili mmoja. Haya kodi unachukua unapeleka wapi? Nikusamee mimi. Mimi na wewe si ni mwili mmoja. Si ni mwili mmoja. Inakuwaje yani? Inakuwaje unachukua peleka unaenda
yani nisikilize sasa kidogo basi leo maana nataka kunisikiliza mimi mao.
Niko mmoja inakuwaje unachukua unapeleka wapi? Aniambie vizuri. Yaani leo kibakuli nakuua. Leo kibakuli ninakuua.
Fanya hiyo kitu kimoja mke wangu sasa.
Yaani wewe kabisa unajua mke wako mimi ni Josina. Ila unajitoa tu fahamu kuchukua kodi. Unako kujua wewe. Unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Nakuua. Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Kibakuli! Kibakuli Kimbia Kibakuli, unanikimbia. Nakwambia hivi, hii movie haijaisha, ndio kwanza imeanza, yani haijaisha. Utanikuta, utanikuta nakwambia. Yaani huyu Kibakuli nanye kazi umbea tu, wanaume lazima kufuatilia mambo ya watu yanawahusu, umbea tu kwa pumbavu. Yaani leo Kibakuli hatujamaliza, leo naua mtu. Yaani subiri atajirudisha tu.
Kaka, hem, subiri sasa hivi nakupigia dakika 5 tu nakupigia sasa hivi. Haya haya. Habari sasa hivi ndugu yangu.
Ese salama ndugu.
Unajua nimekuona toka kule. Ni kama mtu mwenye mawazo hivi, ila tuachane mawazo yako. Sasa ndio umefanya nini sasa?
Manamba. Sio choka tu ndugu yangu. Mkeo akishaanza yale makelele yake, akishapandisha mizimu yake, nakwambia ni kelele. Ya msingi nisamee tu ndugu yangu Manamba kwa sababu sielewi.
Sio kama matatizo yako yamee kwangu. Hivi unajua wale nilioleta pale kwako nilikuwa nimewatoa wapi? Nimewatoa mbali sana. Unanielewa? Na nilikuwa na simu za watu. Nikaacha kuwapitishia ili niwalete kwako kwanza ili nipate chochote kitu. Ila cha ajabu nafika kwako unajifanya unioni. Umekomalia tu ugomvi wewe na mke wako. Kwa ndugu yangu, taishi hivyo mpaka lini? Ugomvi mpaka lini? Karine hii.
Manamba, sio jua ndugu yangu, unaachana nalo tu. Kwa sababu kitazama mimi hapa yale maisha tu ninayoishi ndugu yangu ni kama mtu aliyofungwa, haelewi kwamba tunaenda hivi tunarudije. Cha msingi tu nisamee Manamba kwa sababu tugange yajao tu. Lakini pia bado vyumba vipo. Sawa? Ukipata wengine walete tu.
Sikia nikwambie kitu. Sio kwamba yani sasa hivi nakulaumu kwa sababu moja tu. Pale nilipowapeleka, nimewapeleka kwenye chumba kibovu. Kwa sababu chumba ambacho nilikuwa nimeshakiona kilikuwa ni cha kwako. Kwa ikabidi mimi nianze kuvaa tena lawama za kwanza kunilalamikia mimi kwamba nimewapeleka kwenye chumba kibovu, wakati ningefika pale kwako nikapata chumba ilikuwa ni sehemu nzuri. Sikia nikwambie kitu. Huyo mwanamke ukimlealea atakuua. Wanawake wa sasa wanakuwa na kiburi wakikuona ndani. Umeona? Chukua waamuzi, wewe ni mwanaume, mbona unakaa kama mwanamke ndugu yangu? Afu kitu kingine mimi nashangaa, yaani watu wenye vipara kama wewe wanakuwa na akili, wanakuwa ni watu wenye hekima, tunawategemea sana kwenye ushauri. Ila wewe umekaa kaa huko mtaani tu unakuwa unasikia kila mtu anakuambia nani nani kibakuli. Kibakuli anapigwa, anapigwa kila siku. Hivi kweli? Afu kitu kingine, mbona umejaa, una mwili. Afu mwanamke mwenyewe kabisa yule akikutana na upepo unapeperuka vizuri, anapitiwa. Afu ndo anakusumbua akili kweli? Are you serious? Yaani uko serious na maisha kabisa wewe?
Mimi ndio nimeshakuelewa. Lakini sasa ndugu yangu, yule mke wangu ninampenda. Yule mwanamke yani sipaka nishinde sijui nielezeje. Umeshaelewa? Lakini haina shida kwa sababu haya mambo yameshatokea, cha msingi tusemeane, Amani tu.
Sio kama nikipata wapangaji. Kwa sababu najua wale nilipowapeleka pale hawajapalizia na wamenilaumu sana. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea na wale wale nikarudisha kwako. Bana, mimi nilikuwa napeleka simu zangu sehemu. Kuna mteja nilikuwa naongea naye kwenye simu. By the way, nitakuja kwako tuongea vizuri.
Haina shida ndugu yangu.
Fanya utoke pale.
Haina shida.
Wewe Kibakuli wewe. Haya, njoo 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 njoo. Yaani mwenyewe sogea hapo.
Sogea. Umetoka wapi? Yaani Kibakuli nilikwambia hivi, utakimbia lakini mwisho wake utarudi hapa. Ninakuuliza umetoka wapi? Sawa, tuachane, umetoka wapi? Ulikuwa unafanya nini? Mimi sitaki kujua hayo. Umekuja na pesa yangu?
Sasa unajua mke wangu, mwezi unaofuata ni mwezi wa mvua, eh? Yaani mimi nimechukua zile hela zote kwa sababu unajua mke wangu napenda kula. Sasa nimezichukua nimeenda kuziweka kwenye shamba, na huko kuna mashamba nimekodi. Kwa hapa hata nilipo hapa ni nafanya nikwambie ili ndio nikalime.
Jamani mwenzenu, ninaona kabisa napigwa na kitu kizito. Kibakuli anasema kwamba hiyo pesa imepeleka wapi? Kwenye mashamba. Kibakuli, Kibakuli, nikija kugundua unanidanganya. Yaani nikija kugundua kwamba umechukua hiyo pesa yako umepeleka kwenye mambo yako. Kibakuli, Kibakuli. Hey. Yaani hilo pala lako nitalipasua. Nitahakikisha nywele zinaota siku moja. Umenielewa?
Sasa lakini mke wangu, unajua kuna muda mwingine tu tunafikiriana jamani. Angalia hizi ngumi za kila siku hazipendezi. Angalia kama sasa hivi mimi ni kila sehemu pote ninapopita, kila sehemu ninapoenda kote, nasema oh, wewe mwanaume ovyo unapigwa na mke wako. Afu kitazama mimi mwanaume, angalia kabisa mwanaume ashoka, mwanaume kidara, angalia hivi kifua chote. Sasa wewe na wewe mambo bana ni ya kuzalishana mke wangu, nataka kuna vitu vingine wewe unaangalia. Alafu sikiliza mke wangu, ama mambo ya kwa tunapigana pigana mangumi humu ndani, ipo siku mimi nitakuja kuondoka nikuachie hii nyumba sasa, kwa sababu mimi nimechoka. Kwa kila siku ni ngumi ni ngumi ni ngumi ni ngumi. Nadhani kama hapa kuna mavyuma hapa kila siku kwa anapashiwa pashiwa huko.
Kibakuli unataka kuenda wapi? Yaani hiyo miguu yako haiwezi kwenda sehemu yoyote ile. Yaani ukitoa mguu wako na bandika wa kwangu, ukisogea na mimi nasogea. Huondoki. Yaani hapa hivi mpaka kieleweke. Sasa nisikilize. Siku nikija kugundua kwamba hiyo pesa hujapeleka kwenye mashamba. Umenielewa? Hiki kipara hiki kitaota nywele.
Walimwengu wanaga dogo, unaweza fanya jema, walimwengu wakakona mubaya.